Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Huu mtandao ulikuwa wa Kikwete, Lowassa, Samia.
Bilionea Rostam Aziz ambaye anatajwa na vyanzo mbalimbali Tanzania na duniani kuwa ni mmoja mwa watu watatu wanaoongoza kwa utajiri hapa nchini, amefunguka mambo mengi kuhusu biashara zake na utata kwamba amekuwa akijitwalia rasilimali za nchi ikiwemo migodi ya madini kwa bei che kutokana na ushawishi wake kwa vigogo wa siasa za Tanzania. Itakumbuka kwamba katika siku za hivi karibuni Humphrey Polepole aliyewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba na nchini Malawi, ambaye pia alikuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa CCM mwaka 2016 mpaka 2021, alimtuhumu Rostam Aziz kuwa ni mwanamtandao hatari anayetoa rasilimali za nchi kila kukicha. Polepole alitaja baadhi ya skendo za Rostam Aziz ikiwemo migodi aliyodai kama amilikishwa hivi karibuni kwa bei rahisi au watoto wa mjini wanasema bei che isiyoendana na uhalisia, ili hali migodi hiyo ingeweza kununuliwa na serikali na mapato yake yakaingia serikalini na kunufaisha umma kwa sehemu kubwa. Polepole alitoa tuhuma zingine pia akisema Rostam Aziz na wanamtandao wenzake walikuwa pua hadi mali za chama kwa maana ya CCM ikiwemo vyombo vya habari kama Channel 10 na Magic FM ambavyo baada ya uhakiki wa mali za chama na ufuatiliaji walibaini vilihamishiwa umiliki kinyemela kwenda kwa bilionea huyo, na ndipo alipopambana na kuvirejesha katika zama za Rais John Magufuli na yeye akiwa katibu mwenezi. Polepole alienda mbali na kusema Rais John Magufuli alifanya makosa kuwaamini baadhi ya wanamtandao akiwemo Rostam Aziz na kukubali kuwa karibu nao, ikiwemo kuzunguka kuzindua viwanda vyake katika kipindi kifupi kabla hajafariki dunia. Tuhuma hizi zilikuwa nzito na Rostam aliahidi kuzijibu. Sasa kama tulivyodokeza hapo awali, bilionea Rostam Aziz aliahidi kuzungumza na umma katika mahojiano na kituo cha UTV kupitia Azam Media, na jana usiku alifunguka kwa kirefu kuhusu mchakato wa umiliki wa migodi yake, lakini uhusiano wake ulivyokuwa na rais wa awamu ya tano Daktari John Pombe Magufuli. Rostam Aziz amesema tofauti iliyokuwepo kati yake na Rais Magufuli hapo awali ilitokana na uchaguzi mkuu wa Tanzania wa mwaka 2015 katika mchakato wa ndani ya CCM, ambapo yeye alimuunga mkono mgombea Edward Lowassa, swaiba wake wa miaka mingi, na hivyo jina la Lowassa lilipokatwa na Magufuli kupitishwa, watu walipenyeza fitna kati ya Rostam na JPM. Rostam Aziz amesimulia kuwa watu wabaya na wachonganishi walipeleka maneno ya fitna kwa Rais Magufuli kwa Rostam wakuwa akiunga mkono uongozi wake, jambo lilofanya JPM kukaa mbali na Rostam. Hata hivyo, baadaye rais alibaini kuwa yaliyokuwa yakisemwa kuhusu Rostam hayakuwa ya kweli zaidi ya fitina tu. Na mnukuu Rostam: Rais Magufuli alinitafuta akaniambia, nimegundua kuwa watu walikuwa wakiniletea fitina na uongo kuhusu wewe. Nimechunguza na kujiridhisha kuwa Rostam ni mtu safi na ni mtu wa nyumbani kabisa, akimaanisha kuwa Rostam ni kabila moja na Magufuli. Bilionea Rostam Aziz amesema baada ya mahusiano yake na Rais Magufuli kuimarika ndipo JPM alipomwambia afanye uwekezaji wa maana na kwamba yeye atakuwa tayari kumpa ushirikiano wote ikiwemo kuzindua viwanda na biashara zake. Ndiyo maana baadaye Watanzania walimuona Rais Magufuli akizindua kiwanda cha gesi cha Taifa Gas na kisha baadaye akaenda kuzindua kiwanda cha ngozi cha Rostam pale Morogoro. Kuhusu tuhuma za Rostam Aziz kujitolea migodi hapa nchini kwa bei rahisi, bilionea huyo anayetajwa kuwa kwenye top 3 ya matajiri wakubwa zaidi Tanzania amesema ni Rais John Magufuli ndiye aliyemshauri yeye kuingia katika biashara ya kumiliki migodi ya madini hapa nchini, kwani alikuwa na kiu ya kuona umiliki wa rasilimali za Tanzania unabakia kwa Watanzania. Na nukuu, Rais Magufuli aliniambia kuwa nimekuwa mkandarasi na ninaitoa huduma kwenye migodi mbalimbali kwa muda mrefu, kwa nini nisimiliki mgodi na mimi? Nikamwambia biashara ya kumiliki mgodi ni ngumu na wazawa hawapewi nafasi, ila wageni wanaaminiwa zaidi, amesema Rostam Aziz. Mwisho wa kunukuu. Rostam Aziz amesema Humphrey Polepole ni mwongo na mzushi ambaye amekuwa akimpakazia kwamba amekuwa akisafirisha maelfu ya tani za makaa ya mawe katika mgodi alionunua kupitia kampuni ya Intra Energy Corporation, jambo ambalo si la kweli, kwani yeye hajaanza kuzalisha katika mgodi huo mpaka sasa. Kuhusu namna alivyopata mgodi huo unaodaiwa kuwa aliuziwa kwa bei che, Rostam amesema alinunua hisa 70% za kampuni ya Intra Energy Corporation iliyotangaza kuuza kupitia soko la hisa nchini Australia.
Mimi sijanunua hisa kwa serikali ya Tanzania, nimenunua hisa za kampuni hiyo zilizokuwa zinauzwa katika soko la hisa za Australia na hisa za serikali zipo pale pale, amenukuliwa Rostam. Katika tuhuma zingine ambazo Rostam anadai kujitolewa kwa bei ya mgodi wa madini aina ya almasi uliopo Mwadui Shinyanga, bilionea huyo amesema huo nao ni uzushi, kwani yeye amenunua kutokana na bei iliyowekwa katika soko la hisa la London Uingereza na sio vinginevyo kama inavyoelezwa na wanaopotosha jambo hilo. Rostam amesema hakuna mfanyabiashara ambaye ni mgeni kutoka Ulaya au Amerika anayeweza kukubali auze mgodi wake kwa bei ya kutupa au bei ya hasara, kwa sababu wafanyabiashara wanahitaji kutengeneza faida. Hivyo anawashangaa wanaodai kuwa yeye ameuziwa migodi kwa bei ndogo sana tofauti na utajiri uliopo katika migodi hiyo. Bilionea huyo amesema kwa miaka mingi nchini Tanzania pamekuwa na chuki kubwa ya Watanzania kwa Watanzania kutokana na dhana potofu kuwa matajiri wakubwa wanapaswa kuwa ni wafanyabiashara kutoka nje tu, na akitokea mfanyabiashara Mtanzania anafanikiwa kibiashara huanza kuzushiwa mambo mengi ya uongo ili kumchafua na kumshusha chini. Na nukuu, Watanzania hatupendi wafanyabiashara wenzetu kuwa na biashara kubwa. Tunataka Wahindi au wazungu tu wasiojua Kiswahili ndio wamiliki biashara kubwa, ila akitokea tu Mswahili au Mtanzania mwenzetu tunamsakama na tunamuona kuwa yeye ni mwizi. Mwisho wa kunukuu Rostam Aziz. Inaonekana bilionea huyu amekasirishwa sana na tuhuma ambazo zimekuwa zikiwakuta matajiri wengi hapa nchini kwa nyakati tofauti tangu zama za bilionea Yusuf Mahabub Manji, bilionea Subhash Patel, bilionea Reginald Mengi, Jeetut Patel na wengine wengi. Na hata miaka ya karibuni mabilionea kama Saidi Lugumi na hata Gharibu Said Mohamed GSM nao wamekuwa wakisakamwa kwa hili ama lile hapa au pale. Rostam Aziz ni mfanyabiashara anayedumu katika uga wa biashara sasa kwa zaidi ya miaka 40 hapa nchini na anamiliki makampuni makubwa zaidi ya 15 yanayojishughulisha na biashara tofauti tofauti ikiwemo ujenzi, mtandao wa simu, kampuni za madini, kampuni za kuzalisha gesi na nyinginezo nyingi sana. Shukrani kwa shahidi wa Jamhuri Charles William ambaye ametuandalia dondoo hizi alichozungumza bilionea Rostam Aziz kupitia mahojiano aliyofanya siku ya jana na kituo cha UTV. Bila shaka umefahamu mengi sana eh? Hii ni Day 2 News. Tafadhali subscribe YouTube channel yetu for more updates kuhusu siasa, historia na uchambuzi wa habari mbalimbali. Tufollow kupitia Instagram @Day2News au kupitia official zungu underscore na @Charles_William2. Day 2 News.
We enlighten the dark side.